Michezo iliyoshindaniwa na watumishi kutoka RC Ruvuma ilikuwa ni michezo sita. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni mchezo wa riadha mita 100, lakini vile vile mchezo wa kurusha tufe, vile vile ulikuwepo mchezo wa darts. Vile vile tulishiriki katika mchezo wa bao, lakini tulishiriki katika mchezo wa baskeli na tulishiriki mchezo wa karata. Katika kupata ushindi wa makombe manne na medali nne, ambayo medali moja ni ya dhahabu lakini medali tatu za silver.
Tunawapongeza sana na bado tunawapa task ya kujiandaa zaidi. Unapomaliza mashindano ndio mwanzo wa mashindano mengine. Kujiandaa vizuri, maandalizi ndio kila kitu.
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu kwa neema ya uhai na afya ambavyo vimemwezesha kila mshiriki kushiriki na kurejea akiwa salama, lakini pia kutupatia sisi fursa ya kukutana leo kwa ajili ya kushuhudia tukio kubwa na muhimu la kupokea vikombe na medali kwenye ngazi ya mkoa wetu. Nimepokea taarifa ya ushiriki kama mlivyosema wenyewe, mlishiriki kuanzia tarehe 29 ya mwezi wa 9 mpaka tarehe 5 ya mwezi wa 10. Nikisikiliza vizuri kwa michezo mlioshiriki, it gives me to my mind kwamba hizo zilikuwa ni plani na strategy. Mngeshiriki mpira wa miguu mngeshindwa, mngeshiriki netball mngeshindwa. Lakini katika planning zenu na strategy zenu mmeangalia ile michezo ambayo pengine mkishiriki mnaweza mkashinda. Kwa hiyo nawapongeza. Ni lazima tuiangalie michezo yote na tushiriki kwenye michezo mingi kadiri tunavyoweza, kwa sio kwenda na kurudi, kwenda na kushinda. Kwa hiyo lazima tuitengenezeshe mipango. Ni endelee kuwapongeza nyote mlioshiriki na kwa ushindi huu mlioleta kwenye ngazi ya mkoa.